Oa, shikia mic.
Viporo vyake itabakia pointi moja.
Kwani ukishika mwanangu
Sasa tutakuja tutakutana naye.
Sasa mikono miwili, siwezi kushika mikono miwili.
Tukishakutana naye pointi zetu tatu anazo yeye.
Mkikutana?
Pointi tatu anazo yeye. Yaani kikubwa sisi tunashinda mechi zetu. Yeye ashinde mechi zake na sisi tunashinda mechi zetu. Alafu mwisho wa siku twende tukakutane wapi? Twende tukakutane Benjamin Mkapa kwa Lupaso.
Sawa, JB, tukiachana na hilo, kuna hili sakata la CAS ambalo limekuwa kwa sasa naona kama linachukua sura mpya, na leo uongozi wa Yanga wao wametoa barua ya kwamba umeigusia dabi, lakini wao wamesema msimamo wao ni ule ule, haujabadilika na dabi hawachezi.
Hii sio haituhusu. Sisi tunachongoja ni tarehe. Ikishapangwa tarehe wao wasilete timu. Si umeelewa? Lakini swala la kasi tulishaongea kabla. Mimi nilipotoka tu ile taarifa nilishaongea kwamba mahakama ya kasi huwa mara nyingi haiangalii fresh case, inaangalia rufaa ya kesi.
Weka weka weka.
Sasa kama kesi haijahukumu, hujaenda kushtaki sehemu yoyote, una nakala ya hukumu, unaendaje kushtaki kasi? Lakini hivi tulivyoongea vitu vyote na nini, tuliongea sawa kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku wakakataa, wakaenda za ukasi.
Mike nyosha.
Mwisho wa siku wameenda, wametimuliwa, wamefukuzwa, wamerudishwa, wameambiwa nendeni mkacheze mechi, wametimuliwa.
wametimuliwa.
Semeshiwa maswali.
GB 64 leo goli 1-0, lakini mashabiki wengi walikuwa wanatamani maybe mpate zaidi ya goli moja kwa sababu inawahakikishia zaidi ushindi huko mbele ya safari.
Kwani goli lililotupeleka fainali ni goli ngapi?
Haijalishi, lakini wao tunazungumzia ligi kuu sasa hivi.
Goli zilizotupeleka fainali ni goli ngapi?
Tunazungumzia ligi kuu.
Ligi nini?
Ligi kuu.
Yanga alimfunga goli ngapi huyo bwana?
Sasa hapa tunazungumzia Simba, tuzungumzie Yanga GB.
Kwani anayekutuma wewe kuja kuongea hayo ni nani?
Bosi wangu Carrymastory.
Wewe acha mambo yenu.
Mimi naajiriwa na Carrymastory. Sasa wewe unaajiriwa na nani?
JKT sio timu ya kawaida. JKT ni miongoni mwa timu ambazo zilizocheza na Tabora. Yaani unapozitaja timu tatu ambazo hazijafungwa na Tabora hapo. Yaani Azam kafungwa, Yanga kafungwa, ni Simba, KMC kapata sare na JKT Tanzania. Kwa hiyo JKT sio timu ya lele mama, kuifunga goli moja hapo nyumbani kwao. Yaani mtu unakuja nyumbani kwake hapo unakuja unampiga, sio kitu cha kawaida. Alafu focus ya Simba. Yaani focus ya Simba sasa hivi sisi tunachohitaji point tatu. Wachezaji wanafuga energy. Yaani ndio modern football sasa hivi. Ushapata matokeo, unafuga energy kwa ajili ya nini? Ya mashindano yanayofuata.
Mchezo ujao.
Sisi tuna finali tarehe 17. Hatuwezi tukamwaga mijasho yetu hapa na wakati kuna kombe kubwa. Kwa hiyo sisi tunacheza kibingwa. Kama national shamsikia anamfunga mtu 5 au 6. Goli moja mbili, biashara imefanya nini? Biashara imekwisha. Sisi tuna target ya kwenda kuchukua kombe la CAF. Hatuna target na kombe lao.
Na wanasema msimu huu mnataka makombe yote matatu, CBNBC na CAF.
Yote tunahitaji, lakini kubwa ndio tunalohitaji sisi. Kwa sababu kombe la ligi tayari tushachukua mara 22. Kombe la FA tushachukua karibuni mara 6. Kwa hiyo hatuna shida na hivi vikombe. Sisi kombe tunalohitaji ni kombe la shirikisho.
Barani Afrika.
Yaani huko ndio kwenye target zetu. Ndio maana unamuona leo chuma umekiona kimeingia dakika 20 kimepasha pasha kidogo. Umeelewa eh? Alafu shughuli umeiona.
Mwamba. Mwamba kabisa.
Kama tungekuwa tunahitaji magoli mengi wangecheza full squad hapo. Lakini umeona wamecheza kina Budo na Budo tayari anarudi katika nini? Uhalisia wake. Kwa hiyo mwisho wa siku hata hawa wanaokaa benchi wakipewa nafasi bado wanaipambania timu.
Kwa nani man of the match leo?
GB, wewe ni mdau wa michezo wa siku nyingi. Kuna hili sakata la waamuzi ndilo ambalo kwa sasa ni kama linaumiza vichwa vya wadau wengi wa soka. Ukifuatilia unaona paka watu wameenda mbali wanasema tusije tukaingia kama ambavyo zimekuwa nchi kama za magharibi mwa Afrika, nchi kama Ghana, Cameroon, kwamba mashabiki wakafikia kipindi wakaacha kuja viwanjani. Wewe kwa upande wako sasa.
Unajua shida yenu nyinyi wachambuzi na waandishi. Umeelewa? Swala likitokea kwenye mechi ya Simba tu ndio mnalishikia bango sawa sawa.
Kwa Simba
Yaani ule mmempa umaarufu ujue yule mwamuzi.
Kefa Kayombo.
Umeelewa? Kefa Kayombo mmempa umaarufu.
alikuwa hajulikani mwanzo.
Lakini hem, ngoja kwanza. Hivi Kefa Kayombo kitendo alichokifanya Simba na nani? Simba na Mashujaa.
Mnamtesa huyo mkaka.
Na alichokifanya Kayoko Simba na nani? Na Yanga. Yaani mechi ya dabi, mechi inayobeba watu milioni 40. Na huyu ambayo hii